Mimi nikiwa kama mwanamuziki upande wangu huko ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya shughuli za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsanii kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote umekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini naponaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Ya burudani, na kila mkoa ambao tunaenda pia serikali yetu inawekeza katika mambo tofauti tofauti. Tujitahidi pia kutembelea na kuvionyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake sasa hivi vitu inavyovifanya, fursa kama nilivyozungumza kibiashara za kuwekeza za watu kuona wanafanyaje. Tunataka Wasafi Festival mwaka huu ikawe sio tu tamasha, lakini tukisema sikukuu iwe sikukuu kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wito wetu mkuu wa kuwaita, na katika tamasha hili la Wasafi Festival tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao kiukweli tunawashukuru sana. Kwanza wametuamini, wameonyesha ni kiasi gani wameguswa na wazo hili la kusema kwamba tunataka tukawakutanishe Watanzania. Sisi tunasema tunawakutanisha Watanzania, sio tu tamasha. Tukafungua fursa za kibiashara tofauti tofauti, fursa za kazi. Tunakuja na makampuni makubwa yenye hadhi na heshima kubwa, ambayo kwa namna moja au nyingine hata watu ambao pengine walikuwa wanapata taabu kuomba kazi pale Airtel, labda Pepsi, Safi Beti, tunataka kupata kuomba kazi pale Precision. Lakini basi wajue kwamba sisi tukifika pale, of course wepesi utakuwepo. Maana tunasema ni zaidi ya tamasha. Na siku ya leo tutazindua rasmi logo yetu ambayo tutaenda nayo mwaka huu. Tutazindua rasmi, sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanza kwa matamasha nchini, kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapa watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, kutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuwaga ndo tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kwa sababu gani Mtwara? Wakati tunaanza Wasafi Festival, Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kabisa kwenda, na walitupokea vizuri sana, walitupokea kwa shangwe kubwa, kwa rekodi kubwa, kwa vibe kubwa. Na binafsi sijafika Mtwara muda mrefu sana. Wasafi Media kama Wasafi Media, taasisi haijaenda kuwapa burudani kwa muda mrefu sana, tukasema lazima tuanzie nyumbani, tuanzie Mtwara. Lakini ukiacha hivyo pia mimi nikiwa kama mwanamuziki upande wangu huko ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya shughuli za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha leo, msanii wetu wa kwanza tumemsanii kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote umekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini naponaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Penzi wanaotupa Wasafi, support wanatupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Na tarehe ya kwanza tunaanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, balaa inaanzia pale Mtwara. Na Ngwanda sijaona, basi na Ngwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo kazi ya Mtwara tuko njiani tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara kwa wanaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi nawaka. Lakini Lindi hatufanyi mjini pale, tunafanya Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa tufanye Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Ukizungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi nakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujua sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana, sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, yaani katika mambo ambayo sema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi hatutofanyia mjini, tutahamisha ile Lindi nzima na kusini. Watu wengine watatoka mpaka Mtwara, tutatoka na Mtwara kwa tunafuata kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kutoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Tuja kufika Songea, hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi ikiwa kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa niweza uzichange ufike ukae nyumbani ulie, watu watakuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapa lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda kuna kiingilio maalum kitawekwa, lakini kiingilio kitakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu tuliokuwa nao. Kuna wepesi wa kupata kiingilio hicho kupitia Airtel, kupitia Safibet, kupitia Pepsi. Takriban washirika wetu wote wameweka namna ambayo wewe njia ukiitumia pengine unaweza usilipe 10,000. Tutawatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu, bosi wangu kwa tayari tuwezi kufika pale akafanywa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea ile.
Wana Morogoro kule kusini mashariki ya watu waelewa kwa maana ulinzi utakuwa wa kutosha. Lakini kikubwa kitu ambacho kimezingatiwa sana, show za uhakika, sio kurukaruka. Kuna wakati mwingine watu wanasema kuna show za kurukaruka, kuna show za kufanya show. Wasafi Festival ni show za kufanya show. Maandalizi, watu wanapoingia stejini, performance ya watu kuimba, nyimbo zitakazoimbwa. Wakati mwingine kwenye matamasha mengine tunakujaga tunapiga vidaruso tu. Vidaruso za nyimbo za kucheza. Hizi zitaimbwa mpaka slow, kuanzia production, stage, sound, lights, kila kitu kimepangiliwa. Nadhani ndio mara ya kwanza mnaona Wasafi Festival tunafanya tamasha, tunaitangaza mapema kweli. Maana sisi tunatangaza tamasha siku tatu tu nyuma au wiki nyuma. Tunajiamini, tunajaza. Siku tatu na saba kesho kutwa tunaamsha. Kama hapa tunaposema kwa Jumamosi hii tunafanya usajili pale CCM Kirumba Mwanza, na patakuwa mafuriko pale. Wasanii wote watatambulishwa pale, watakuwa wanashiriki katika Wasafi Festival, watawasalimia, tutajua nani kasajiliwa nani hajasajiliwa. Sio kila mtu ana hadhi au ana haki ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Lazima uwe na proper quality performance ili wa mashabiki wanaotoa fedha zao waseme kweli fedha zetu zimeenda kiuhalali. Watu waburudike, kwa sababu hii inaonyesha kwenye Wasafi TV, na Wasafi TV ndio TV ambayo inatazamwa Afrika nzima, inapatikana kote Afrika nzima. Kwa hiyo maana mtu akipanda ovyo akatokea mambo ya ovyo, imetuvunjia heshima nchi yetu, serikali yetu, rais wetu Dr. Samia. Sasa kwa nguvu anayoweka katika sanaa sasa hivi na uwekezaji alioweka mzuri katika nchi, binafsi siwezi kukubali mtu akapanda kwenye stage akatutia doa. Kwa hiyo Jumamosi tutawapa wasanii wote ambao watakuwa na perform watakuwepo Mwanza, wote kwa mapokezi mazito. Tunaomba tutafutie helikopta mbili tatu pale za kufanya mikwala tu, zinazunguka zinashusha watu uwanjani, lazima ifanyike mbwembwe. Taka SUV kama 10 pale, itoa sio kilimo kwanza, ma V8 yale yaingie pale. Yani tunafanya vurugu Mwanza Jumamosi, kutambulisha tu wasanii ambao watakuwa katika listi. Siongee maneno mengi, kuna watu wengi wanatakiwa wazungumze. Nashukuru sana, naendelea kuwashukuru kwa kuendelea kuisupport, kuiunga mkono taasisi ya Wasafi. Kama nilivyosema tangia mwanzo, ukituunga mkono Wasafi haujamuunga Babu Tale, haujamuunga tu Diva, haujamuunga tu Chaga OG, lakini mwashika mkono na kuempower vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi Wasafi ni kuhakikisha kwamba tunawezeshana, tunanyanyuana. Asanteni sana, karibisha na Tangeni.